Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kushinda wao, lakini kwa sababu alikuwa anacheza na timu ambayo nayo ina haki ya kushinda, basi ni ushindi muhimu. Kiemba, mechi ilikuwa nzuri. Dodoma bahati mbaya ilikuwa upande wao, wamepata kadi nyekundu mapema dakika za mwisho kipindi cha kwanza, Anwar Jabir, kadi ambayo ukiniuliza mimi alistahili kwa sababu alicheza madhambi, aliruka katika mlengo ambao haukuwa kiungwana, dhamira haikuwa nzuri ukitazama namna ambavyo ilikuwa, kwa alistahili kadi nyekundu ambayo iligharimu timu. Mnapocheza pungufu dakika 45 nzima, ni timu chache sana, sana ambazo zimefanikiwa kuweza kutoboa kwenye engo hiyo. Kiemba, mchezo umeuona, unauzungumziaje na wapi ambapo unaamini pengine leo pameamua matokeo?
Mchezo ulivyo ulikuwa ni matarajio, kwa maana kwamba Dodoma wamekuwa wakiwa wakorofi sana kwenye uwanja wao wa nyumbani, na ukiangalia mwanzo mwanzo mwa ligi timu nyingi zinakuwa zinakuja kutumia nini wametoka kufanya kwenye pre-season. Unakuta wachezaji fizikali wana fiziki ya kutosha, kwa hivyo wanaweza kushindana hasa kwenye viwanja ambavyo vinahitaji ushindani zaidi wa nguvu kuliko maarifa, kwa sababu mwisho wa siku ni kiwanja ambacho sehemu ya kupiga one touch utapiga touch tatu nne. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa mbali anaweza akawa amefika na kuondoa ile hatari. Lakini pia ni kiwanja ambacho plani inakuwa ni tunawezaje kutoa mpira kutoka eneo la kwanza, la kuanzia la kwetu la eneo la defense kupeleka kwenye eneo la concentration ambalo ndo la kwetu la kumalizia. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinakuwa sasa ni nani atakuwa na uwepesi wa kuwahi zile second ball ambazo zinapatikana. Kwa hiyo nadhani pambano lilikuwa linaonekana yoyote anaweza kupata matokeo, na kadi nyekundu kisha kuwa pungufu, kuna kitu kinaweza ikawa kinakosekana. Ukiangalia ni mchezaji ambaye anategemewa na timu, mshambuliaji sio mara nyingi sana kupata kadi nyekundu, yani inatokea bahati mbaya kama hivyo leo ambavyo wameenda wamegongana hewani. Ukiniambia mimi ilikuwa ni makusudi, nitakuwa sina nafasi ya kusema ni makusudi. Utajua ni kama mshambuliaji anaruka huku akijiprotect, hawezi kuruka kama vile Masai anaruka amepandisha mori, kwamba mikono iko chini anaruka, hapana. Kwa hiyo kwa tafsiri ya mwamuzi ni kwamba amempiga kiwiko,
Ndio.
na mwamuzi mwisho wa siku ndo ameachiwa, tafsiri yake ndo inapelekea tukio. Yani anaweza mtu akakupiga ngumi, lakini mwamuzi akatafsiri kwamba hujapigwa
Hujapigwa na ikabaki hivyo.
na ikabaki hivyo, usipewe kadi.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo mchezo umekwisha. Kilichoamua ni quality ya wachezaji wa Simba, kwa maana ni mpira ambao umeguswa na watu wawili, mtu wa tatu ameenda kumaliza.
Kabisa.
Unaona accuracy ya Manula kutoka golini kupiga pasi moja ambayo imeenda kudunda mbele ya Mugalu. Mugalu na yeye kwa ule ukomavu wake akaona mimi siwezi kufanya kitu chochote zaidi ya kuongeza, kuna mwenzangu anakimbia yuko free, ambao inawezekana kwa mchezaji ambaye sio mkomavu angeweza kulazimisha yeye aanze kuingia nao kwenda kwenye box tu ambacho inawezekana na nafasi ingepotea. Kwa mimi nadhani nilitegemea mchezo ambao ulikuwa mgumu, lakini quality ya wachezaji ndio ilikuwa inaamua mchezo na ndio kilichotokea.
Priva, ni kweli Dodoma inaonekana ni kama waliukamia mchezo sana.
Wakati fulani hizi timu ndogo zinapocheza na timu kubwa, alafu kimbinu timu kubwa zikashindwa kucheza kama ambavyo wamekuwa wakicheza kwa Mkapa, tunatumia kwamba wamekamia. Lakini neno sahihi kwangu ambao naweza nikalitumia ni kwamba walitumia zaidi juhudi, walitumia nguvu kubwa, walipambana. Na Dodoma si timu dhaifu sana, ni timu ya daraja la kati ambayo ina wachezaji wengi wazuri. Na kilichotokea leo ni kwamba game plan ya Dodoma ya kucheza kwa kufika, kama naweza nikatumia lugha hiyo, kwamba kila eneo ambalo mpira ulikuwa unakwenda lazima wafike, ilikuwa ni nzuri, lakini matumizi ya nguvu yalizidi wakati fulani, na ndio maana tumeona wachezaji wengi wa Simba waliondoka, sababu tatu za kulazimisha. Salmin Hoza ni kijana ambaye alipambana. Upande mmoja wa shilingi alikuwa sahihi kwa ajili ya kuipambania klabu yake, Lakini upande wa pili alikuwa na athari mbaya kwa upande wa timu pinzani. Na mimi naamini mchezaji ambaye alipaswa kuondoka leo mapema katika mchezo ule alikuwa ni Salmin Hoza, na tofauti na Jabiri ambaye amekuja kupewa kadi nyekundu ambayo Kiemba, kama ulimwangalia vizuri mwamuzi, lile tukio hakulia tafsiri hata kama ilikuwa ni faulo mwanzoni. Baada ya kuona mchezaji ameanguka na garagara ndo akarudi kuja kumwangalia. Nadhani ukubwa wa tatizo ndio ulompelekea mwamuzi akaliona kwamba tatizo lilikuwa ni la red card. Lakini namna alivyocheza ulikuwa ukiangalia kwa kawaida ulikuwa unaona kama ni mtu aliruka tu kawaida, akaucheza labda mpira ila kiwiko chake kaenda kampiga mtu usoni. Lakini ukubwa wa tukio ndio limeonyesha kwamba alichokifanya kilikuwa ni kibaya zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema walikuwa na game plan nzuri ya kupambana na Simba, kutibua mipango ya Simba, lakini matumizi ya nguvu yalikuwa ni makubwa zaidi kuliko ambavyo football tumeizoea. Ingawa hiyo pia kwenye football Kiemba ni plan. Kuna makocha amekuwa akicheza hivyo, kina Jose Mourinho, kina Diego Simeone, ni makocha ambao wanatumia excess kubwa kwenye nguvu. Unajua wakati mwingi sisi tunaamini kwamba mpira unaochezwa na Simba ndio mpira official, kwa sababu wao wanapiga sana pasi, wanapiga kanzu, wanafanya nini, huo ndio mpira ambao unapaswa kucheza hivyo. Hatuamini kwamba kuna wengine wanaweza wakaja na game plan ya kutibua plani zako wewe. Kivipi? Tunatumia nguvu, na kwenye mpira nguvu inahitajika, ingawa isizidi. Sasa kwa bahati mbaya kwa Dodoma leo niliona kama ilizidi. Inawezekana kweli motisha nje kuna milioni 10, si milioni 15, inaweza ikawa imewatibua wachezaji nyongo kwao, wanaipambania, wanafika stage kwamba wanasahau kwamba hawa ni wachezaji wenzetu ambao baada ya mechi hii wana mechi nyingine, achilia tu mechi nyingine, wana maisha mengine baada ya hapa.
Ya kucheza.
Kwa mfano kama faulu aliocheza Salmin Hoza kwa Luanga, kwangu mimi ilikuwa faulu mbaya sana. Nakumbuka faulu aliwahi kuchezewa Neymar katika mashindano ya World Cup, akaumizwa uti wa mgongo. Mtu anaruka, huna uhakika wa kucheza ule mpira, hakuwa katika eneo la hatari ambalo akiucheza ule mpira kuna madhara kwa timu yako, unakwenda unamchezea rafu ya makusudi ambaye mtu ameruka unamgusa kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo kuna excess ya matumizi ya nguvu ambayo niliona kwa upande wa Dodoma, na ni timu nzuri tu ambayo nadhani wangecheza mpira mzuri wangeweza kufanikiwa, lakini kwa kuwa waliamua kuchagua plani hiyo, Priska,
Kimentality hawezi. Yaani Dodoma mentality wako chini kwa Simba. Kwa hivyo unapotaka kupambana na Simba ni lazima
nguvu.
upandishe uwezo wako na uwajibikaji. Kwa hiyo sasa pale ndo inapoonekana unacheza rafu.
Nimeona maoni mengi sana kwenye mitandao. Nimeona interview baadhi, watu wakijaribu kulaani kitendo cha ahadi iliyotolewa. Ni mara ya kwanza hizi ahadi kutolewa.
Kwanza mimi sioni,
Kwa nini malalamiko?
mimi sioni kama kuna shida.
Kwa sababu hazijaanza leo.
Ahadi haiwezi kupelekea timu kufungwa au kushinda.
Kwa sababu ahadi hazichezi.
Hazichezi.
Sahihi?
Kwa hiyo kama wachezaji hawana uwezo, hata uwawekee, ukiwaambia bana kila mtu hapa mechi ikiisha kuna milioni 100 kila mtu, hawezi kushinda.
Anachukua 5. Hawezi.
Kwa hiyo ile ni sehemu tu ya kuongeza hamasa ya mchezo, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anajua kwamba wachezaji wa Dodoma Jiji hawako level moja na wachezaji wa Simba. Kwa hiyo unawezaje kupambana nao? Ni kupandisha level ya wachezaji kwa morali na hali ya uhitaji zaidi wa mchezo, ili nao waweze kurise performance yao na kufika level moja, kitu ambacho ndio ambacho leo kilifanyika.
Kilitokea.
Na sio vitu vya ajabu. Simba wakicheza na Ahly wanaahidiwa pesa.
Wanaahidiwa.
Wanaahidiwa.
Stars wakicheza na timu kubwa wanaahidiwa pesa.
Wanaahidiwa pesa. Kwa hiyo ni vitu mimi
KMC waliwafunga Yanga, ilikuwa waliahidiwaga pesa eh?
Na walipewa milioni 20.
nadhani tu ni tunapofikia
Ama inategemea ametoa nani ahadi kwa nani?
level ya Simba na Yanga, yani ni afadhali mtu ambaye ana degree hata moja anaweza akangamua japo mapungufu madogo.
Au unaweza ukamchukulia tu ni oya oya, okay, acha aongee.
Yani lakini ukimsikiliza mtu ambaye unadhani amepoteza good years darasani, alafu ukamkuta ana complain kuhusu timu yake anayoipenda, yani unashindwa kuelewa huyu bwana ni mimi nayemjua.
Na kwa nini una complain mtu kupewa kwa sababu mtu kama Anthony Mavunde ambaye ni miongoni mwa walezi wa klabu ya Dodoma akitoa leo ahadi kwa timu yake unashangaa nini?
Wakati wewe huwa unaahidi.
Mtu kama Ally Hapi ambaye ni yuko wapi Musoma, Simaro kwa mkoa mkoa, akitoa ahadi kwa klabu ya biashara unashangaa nini?
Mimi inawezekana labda kuna kushangaa. Mimi hofu yangu ni kwamba hii kitu haijaanza leo. Ama inategemea amesema.
Yaani miaka nenda rudi.